Okay, welcome back for part 2. Kama umemiss part 1, nenda kaangalie nyuma, ni story yangu ambayo nilivyo survive after kudumbukia kisimani. Haya sasa nimeshadumbukia. Hiko kisima kiko katikati ya nyumba. Hiyo nyumba ni kubwa, haijamaliziwa hata kujengwa. Alafu sasa iko kwenye sehemu ambayo watu hata hawapitipiti sana. Kwa hiyo yani mule ndani kila kitu kwa kina play in my head kwamba sasa hapa nafanya nini. Uzuri ni kwamba nilikuwa na knowledge ya kuogelea wakati nilipokuwa mdogo, nilivyokuwa nimeanza darasa la kwanza, darasa la pili, karibu na nilipokuwa naishi kulikuwa kuna shule ya AST, tulikuwa tunaenda kujifunza kuogelea kila Jumamosi. Kwa hiyo pale ndo knowledge ya kuogelea nilipokuwa nimeitolea. Yaani nikawa niko na float tu, kichwa kiko juu, yani maji ni mengi. Yani hapo nilikuwa ninasali, yani mimi sielewi. Yani hii siku ndo sielewi. Is it my last day? Sijui. Basi bibi yangu nahisi sasa kikamclick, kwa huyu mtoto mbona harudi? Tangu muda umepita muda mrefu sana, ile ndoo haijajaa tu, au ameenda kucheza, ngoja nikamfuatilie. Bibi sasa kaja anakuja, namsikia yani kwa mbali anaongea, anajiongelesha. Huyu mtoto anaongea kilugha sasa, huyu mtoto yuko wapi, sio nini na nini. Yaani amechota maji, ndoo kaiacha hapa, yeye kaenda kucheza, ile ndoo bado ipo. Basi mimi ninavyomsikia vile bibi sasa ndio nikaanza kuita bibi, bibi, bibi. Sasa bibi sidhani kama alikuwa ananisikia kwa sababu yani it took a very long time kwa yeye kurespond. Akawa anajiuliza mtoto yuko wapi, kuja kuangalia ile sehemu, nisema kikisima kama kimeanza kama kuwa kipana hivi. Kuangalia, huyu mtoto kadumbukia kisimani. Na at that time ulikuwa ukisikia mtoto kadumbukia kisimani, it's another news. Basi nilivyomwita bibi kuchungulia kisimani ndo ananiona mimi. Yani bibi yangu alipanic, akaikimbia akaenda akaita watu, akaenda akaita watu msaada, jamani kuna mtoto amedumbukia kisimani, twendeni tukamsaidie. Wakaenda wakachukua ngazi, wakachukua kamba, wakanini, wakaja kunitoa. Yani sasa kuna mtu ambaye alitoka akaenda akampigia mamangu simu bila kumpa full information ya kitu kilichotokea. Akaenda akamwambia mbona mwanao kadumbukia kisimani, na information ikaishia hapo. Mama yangu alikuwa amepanic, hajui huyu mtoto yuko kwenye state gani. Na ulikuwa kipindi hicho kwa ukisikia mtu kadumbukia au mtoto kadumbukia kisimani ndio unajua that's it. Lakini I came out very strong, yani very strong, yani hii story nikimkumbushaga bibi yangu kila tukikaa tukiongea nikamkumbusha bibi, unakumbuka kitu fulani kilitokea? Hapendi kusikia na hataki kusikia maisha yake yote. Kwa hiyo hivyo nilivyo survive, nilivyodumbukia kisimani nilikuwa na miaka 10, 11 around hivyo, yani sikumbuki vizuri. Kwa hiyo yani tangu pale nikawa naamini kwamba kama sio siku yangu, Mungu ataniamsha siku nyingine na nitaendelea kupambana. So that is my story and this is the end of it.